Kama tunavyofahamu kwamba kuna wasanii wengi katika mji wetu wa Tarime, lakini kuna vijana wengi wanaingia kwenye industry ya muziki. Sasa leo tuko na wewe hapa, tunahitaji kujua kwanza majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi, lakini utupe historia fupi kidogo ya sanaa yako, umeanzia wapi na sasa unaelekea wapi? Karibu sana.
Pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni chance ambayo tumekuwa muda mrefu tukiingojea na kutamani kwamba siku moja tupate nafasi ya kuambia jamii kitu gani tunacho, kitu gani tunatamani kukiweka kwao kama mapambano kiuchumi na kisanaa pia. Safari ya muziki, sorry, kwanza majina yangu mimi naitwa Red 19, Red 19. Ni nickname ambayo ina maana kubwa sana, kubwa sana. Ni nickname ambayo ina majina yangu yote na tarehe yangu ya kuzaliwa na mwezi. Yeah, so ni jina lenye maana kubwa sana. So napenda kuchukua nafasi hii kuambia kwamba nashukuru sana kwa industry ya muziki kuanzia mkoa wa Mara na kuendelea. Hope watapokea kazi yangu vizuri sana cause tension ninaiona na naona kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nacho nikihofu kwamba ni kikubwa na ni kigumu sana watu kukipokea, wanakwenda kukipokea kwa mikono miwili. Najisikia poa sana kuona mapokezi yanakuwa vizuri, nikiwa na watu wangu ambao wako nyuma yangu, baadhi mtawajua, baadhi hamtawajua, wote wana nafasi kubwa sana kwangu. Tulikotoka ni mbali kidogo before tuanze kuonyesha watu. Hustling ya muziki tumeanza nyuma kidogo. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu wanaonisupport kama maandalizi mazuri ya kesho, kesho nzuri, tukiamini kwamba game ya hii biashara tunayofanya inayoitwa muziki haihitaji mtu wa kurupuke kuingia kwenye game. So game inahitaji mtu awe na utulivu, mtu awe mvumilivu, alafu awe na creativity kubwa sana. Tulianza kujitafuta kama miaka 5 nyuma before mimi nianze kuonyesha jamii. Kila nilipokuwa nikifanya, nikijitahidi kubuni na hivi, nikiwapelekea watu wangu ambao nawaamini kwamba sasa hichi kitu vipi kiko tayari niende kwa watu, wanasema bado. Kuna muda nilikuwa najisikia kama vibaya, kuna muda naona kama wananibania, lakini muda ulikuwa bado unanitaka niendelee kujitafuta, pia kubuni vitu na kuwaza mbali tofauti na vijana wengine ambao tuko nao pamoja, huenda wakawa wanafanya common thing, kitu ambacho kipo kinajirudia kila siku. Sapoti tulitegemea kuipata baada ya kuingia kwenye game, tukiamini kwamba soon tukifanya kitu ambacho kinaonekana tofauti watatupokea. Sasa tumejaribu kufanya ubunifu, tumeona muziki uliopo duniani ni upi, muziki unaotoka vizuri ni upi, muziki ambao unaweza kutupeleka sehemu nzuri ni upi, na dunia inataka nini kwa sasa. Dunia ya muziki inaomba ufanye kitu gani? Kuanzia muonekano, kuanzia mawazo, kuanzia kazi inayokuja mtaani, iwe ni kazi ambayo ina mvuto. Hata wale ambao wanaonyesha kwamba hawana ushirikiano kwa wengine, wakiona umefanya kitu labda wamekipenda kwa sababu umepoteza muda wako, umepoteza nguvu, pesa na nini. Hata kama hauna, wanasema mwenye kidogo huongezewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba game itatupokea vizuri, na muziki ambao nimeamua kufanya ni muziki wa Afrobeat. Muziki wa Afrobeat huenda nikauweka Bongo Flava ndani, huenda nikauweka Reggae Dancehall ndani, lakini ni Afrobeat. Kwa hiyo ni muziki ambao hauchoki kusikilizwa masikioni, ni muziki ambao unakupa uwanja mpana sana wa kujitanua, yani kuanzia ubunifu wake, uandaaji wake, video zake zinakupatia uwanja mpana sana wa kujitanua. So tumepitia changamoto nyingi kama kukataliwa, ukipeleka wazo lako unaambiwa unachowaza ni kitu kikubwa, huwezi fika. Ukimfuata mtu ambaye anaona hapa na hapa, ambaye hatazami mbali, anakucrush, anakuambia kwamba hii ni issue ambayo haiwezekani. Ni issue ambayo kwanza game yetu nataka watu waimbe nyimbo ambazo kila mtu anaimba, kila mtu anasikiliza. Lakini tukiangalia ukweli ni kwamba Hata nyimbo za Nigeria kuna mtu anaamka nazo asubuhi mpaka jioni na haelewi Kiingereza, kwa sababu amependa sound, amependa ubunifu, nyimbo inafundisha, akielezewa na watu waambie nyimbo ni nzuri, anasikiliza. Kwa kitu kizuri kinaishi. Mimi naamini kwamba good music is timeless. Na game haihitaji mtu akurupuke. Ukichukua lift ukapanda kwa mara moja ni rahisi sana kuporomoka, ila mtu anayepanda ngazi akifika kule juu anajua ugumu aliotumia kwenye kuzipanda zile ngazi mpaka yafikia yale mafanikio. Hata kama hautakuwa mwenye nacho, lakini utakuwa mwenye nguvu kuliko mwenye nacho, kwa sababu unajua uchungu wa kile kitu ambacho umekibeba. Ukipanda ngazi lazima utasweti, lazima utapitia milima na mabonde, lazima utapita njia ngumu, utakataliwa, utafukuzwa, utadharauliwa, utavunjwa moyo. Kwa sababu umebeba kitu kizito na ukikifikisha ni kitu chenye thamani kubwa sana. So naamini kwamba industry ya muziki itaenda kunipokea vizuri vizuri. It doesn't matter lugha gani nimetumia kwenye muziki, ili mradi inafundisha na ni nzuri na ina mvuto na ina creativity kubwa, haijalishi. Na wategemee vitu vizuri sana kutoka kwangu vizuri. Albamu yangu hii ni ya kwanza, inaitwa African Vibe, lakini uongozi umegoma. Uongozi wangu umesema tutatoa nyimbo moja moja, lakini kutoka kwenye albamu hiyo hatutaachia zote kwa pamoja, tutawapa watu wetu kama single ili wapate muda mzuri wa kuenjoy muziki wetu tuliotumia kuandaa muda mrefu. So mimi nadhani hii ni opportunity kubwa sana kwangu, lakini pia nimepata nafasi nzuri sana ya kuelezea event kubwa iliyoko mbele yangu siku 3 baadaye. Nina event Milan Lodge and Lounge tarehe 6 siku ya Jumamosi. Atakuwepo Yami, watakuwepo Cute Dancers kutoka Mwanza, watakuwepo mahaipa wengi, watakuwepo ma DJ, official DJs wa Milan Lodge and Lounge, pia watakuwepo guest DJs kutoka nje. So itakuwa ni siku ambayo ina vitu vingi vizuri vikubwa sana. Ndio siku ambayo nitaenda kuzindua wimbo wangu wa kwanza kutoka kwenye albamu yangu ya African Vibe ambayo itaenda kwa jina la Bad Boy Killer. Bad Boy Killer ni nyimbo ambayo nimeiandaa muda mrefu, na sijaandaa tu kwa sababu nimekaa nikaandaa, ila niliandaa kutokana na sifa ambazo nilikuwa nikizisikia na kuzipata kwa watu baadhi ambao wanaamini katika kitu ninachokifanya nilipokuwa nikifanya. So kuna watu ambao walikuwa wakiniita hivyo, wakinitania hivyo, nikaona kwamba hii kitu naweza kuileta mtaani na watu wakajua kwa nini nimekileta na kina uzito gani. Bad Boy Killer haikuwa na maana mbaya, ila waliamini kwamba ni mtu ambaye nikipanda stejini nafanya vizuri, nikiandaa kitu naleta kitu kizuri. So nachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao walishirikiana kwenye kunipa moyo, hawakuwa mbali na mimi. Muda nateseka, muda nasumbuka, wapo watu wananisaidia, utavaa hivi, utafanya hivi, ishi hivi. Kuna mtu namfuata, haijalishi ni mkubwa kiasi gani, hatuwezi kuwataja wote, ila wanakurespect wewe, hauna kitu, ila anakuheshimu, anakupa muda wake, anakupa nguvu, unajua, anakusaidia. Unaona, kwao hauwezi kuwataja wote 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 wote, wana mchango mkubwa sana. Heshimu mtu ambaye anakupa muda, haujampa hela, haujafanya chochote na yeye, ila ameamini kitu ulichokibeba kina thamani. Huenda wewe usipate muda wa kumlipa fadhila, ila Mwenyezi Mungu akazirudisha. So industry ya muziki kwa mkoa wa Mara, industry ya muziki,
Red 19 tunataka kujua sisi kama waandishi wa habari, lakini wananchi pia wanataka kujua kwamba katika sanaa hii ya muziki tunaona sasa hivi muziki umebadilika, watu wamepiga hatua kwenda kwenye muziki ambao una yani wa viwango vya juu. Na sasa kwa sanaa, mazingira haya ya Tarime ambayo sasa labda hawana wananchi au watu hawajui elimu ya muziki, wewe unawezaje sasa kuyamudu haya mazingira na ukafanya sanaa yako ukahisi pengine unaweza ikakutoa? Karibu.
nashukuru. Nafikiri swali lako limeenda moja kwa moja kwenye issue ya mapokezi ya idea na jinsi ya kuelewesha watu kwamba hichi kitu ni kizuri na nini. Tunachokifanya sio kigeni, ni kitu ambacho kipo, ila kwa nyumbani hakipo. Pia tunapata changamoto kubwa sana kuanzia uandaaji wa hiyo kazi, mbali na hii changamoto ya kuja kuanza kuelewesha hawa watu ambao tuko na wao kama watu wetu ambao tunawategemea, watu support, watusaidie kuwaelewesha kwamba this is good music na mnaweza mkasikiliza na kikaishi pia. Kitu cha kwanza ambacho kitatumika ili kuwasaidia watu wa nyumbani, watu wa Mara, kwamba muziki unabadilika, muda unakwenda, tunahitaji creativity, tunahitaji ubunifu mkubwa, tunahitaji tubadilike basi na sisi kuendana na soko la muziki na vitu vingine kutokana na huu utandawazi ambao unakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutakifanya ni kuhakikisha unachokitengeneza kwenye huo muziki wako ambao unauona kwamba ni mzuri, moyo wako unaupenda na unaamini kwamba watu wataupokea, basi ukitengeneze kiwavutie. Yaani sawa, si haijalishi ni kitu kigumu kiasi gani, haijalishi. Mtu unaweza ukapewa kitu kinaonekana ni kikubwa sana, wewe kwa level uliokuwepo huwezi ukakibeba, watu wanakuambia sasa hicho utakipeleka wapi na nini, ila kumbe kile kitu kina msaada mkubwa na kinakuvutia, so utakipokea hivyo hivyo na mwisho wa siku pia utazoeleka. Ni ngumu sana kufanya kitu ambacho kila mtu anakifanya alafu ukategemea mabadiliko. Revolution believers lazima wawepo kwenye society ili tuangalie kwamba hii game tunaipeleka vipi, hii game tunaifanyeje, tubadilike vipi na si tuende. Tumeimba miaka 5, tumeimba miaka 10, tuko nyumbani, tunapata vimeo nyumbani, hatuendi nje wala hatupati mafanikio yoyote. Sina kibanda kwamba nimejenga kutokana na muziki, sina gari, sina pikipiki, sina baskeli, lakini na miaka 6 kwenye game au miaka 10 kwenye game. Kwa hiyo hii inabidi ikufanye uache kulala, ukeshe ukiwaza kwamba mtaa unataka nini. Kama mtaa haukuelewi, dunia inataka nini? Kuna msemo mmoja niliusikia kutoka kwa mama mmoja wa Kiafrika wa Nigeria, akasema kwamba hakuna mtu ambaye amekaa yuko tayari kwa ajili ya kukufungulia milango wewe. Inabidi ugonge, uwaeleze watu, bana na shida 1 2 3, mzigo niliobeba ni huu hapa. Ukiona hawakusikilizi, hawataki kukufungulia milango, vunja. Ukivunja watasimama, bana, mbona huyu mtu kama ana kitu, hebu tumsikilize. So itafika sehemu watakuwa na attention na wewe, lazima watakusikiliza, na hata kama wakikupuzia kwa huo muda, bado utabaki vichwani mwao kwa lile tukio ulilofanya, kwamba kwa nini alivunja, huyu mtu ana kitu. Kwa hiyo watakufikiria, watakao kuelewa watakuelewa, na kupitia waliokuelewa wale pia wengine watalazimika waelewe. So lazima tutafanya kitu ambacho kinawavutia, kitu ambacho ni kizuri kwao, kitu ambacho kitaishi, sio kitu ambacho kitakaa leo anakuja mtoto wake na mtoto wako anaanza kusema, ah, mbona kulikuwa hamna kitu hapa. Atasema sawa, game imebadilika, lakini huyu mtu alifanya, aliamua, alafu alikuwa na kitu. Ni bora, wanasema ni bora sijui ufanyeje, yani bora ufe uache kitu kuliko ufe na mawazo yako. Bora uache mawazo yanaishi, kwamba huyu mtu alikuwa na waza hichi stage aliyofika ni tukiendeleze, amefikia hapa basi tukipeleke na sisi. Hiyo inakuwa poa sana, kwa sababu umeamua kufanya kitu cha ubunifu na kinachowavutia watu na kinawapatia watu wigo mpana wa kuwaza na kuwaza. Mimi nadhani nina mfano mzuri mpaka sasa, sijaachia nyimbo yangu, albamu yangu sijaizindua, ni kama nilivyosema naizindua tarehe 6 mwezi wa 7 huu saa 6 usiku itakuwa kwenye YouTube channel yangu. Baada ya wiki 2 platform zote zitakuwa na wimbo wangu wa Bad Boy Killer. So kwa sasa hivi tu nilipofikia maandalizi ya cover na promo, wale watu ambao walikuwa wanasemwa labda kwamba hawasapoti, hawana shobo na kitu cha mtu na nini, sio kwamba nawasema kwa ubaya na nawashukuru sana, wamekipokea pia. So nategemea kwamba game itapata vitu vizuri vizuri na tutabadilika, kwa sababu tukiamua kukesha kwa kufanya kazi, Mungu hamtupi njaa.
Red 19, tunataka kujua kitu kimoja.
Naam.
Wasanii wengi wanaoimba mziki huu wa kizazi kipya wamekuwa wakifanya, kwa mfano wanatoka mikoani, labda anafanya sanaa yake, ashaona ameshafanya mziki na nini, anakimbia kwenda Dar es Salaam.
Naam.
Wewe kwa upande wako pengine hii ikoje? Uko tofauti na wasanii wengine ama na wewe utakimbia na Dar es Salaam kwa ajili ya labda kuongeza vitu vingine, kukutana na wasanii wengine wakubwa kwa ajili ya sanaa ya muziki wako, ama utaendelea kufanya sanaa hapa kwa connection za sehemu tofauti tofauti ukiwa hapa hapa Tarime? Karibu.
Asante, ni issue ambayo ni swali unique sana na siku expect hichi kitu. We hustlers, sisi wapambanaji tunaamini katika muda. Muda siku zote unasema kwa hapa nilipokuwa sasa, hapa nilipo sasa hivi sikuwa hapo mwanzo, wala sikutegemea nitapata connection ya watu kama Carol Jacob, watu kama King Davi, watu wa media, watu wengine wengine. So tunaheshimu muda. Siwezi nikalisemea hili because sijui hata sekunde moja iliyoko mbele yangu, lakini kila mtu anaamini na sio anaamini, kila mtu anatamani akae kundi moja na watu wa type yake. Akikaa kundi moja na watu wa type yake, watawaza kitu kimoja, ataongeza vitu vingi na atafanya vitu vikubwa zaidi ya atakapokuwa peke yake amejitenga. So pia mimi kuna baadhi ya wasanii ambao natamani itokee siku tukae kiti kimoja, tushare mawazo, even if hatutafanya kazi, ila naamini katika wao wana vitu vikubwa sana sana sana. So hilo swali kwamba natamani niendelee kubaki huku ama niende kukaa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndo wanakaa watu wengi wa industry ya muziki, watu wanaoamini katika upambanaji wa sanaa, watu wanaofanya vitu vikubwa. Hilo swala sio kwamba sitamani, ninatamani pia nikae pamoja na wao, kwa hata nikiwaona mimi moyo wangu unafurahi. Ni watu wangu wa karibu, ni watu ambao tukipata shida tunapigiana simu, tunashare mawazo, tunafanya hivi. Yes, huwezi kujitofautisha sana, ila ni kwa vile mimi ni Red 19, yule ni fulani, yule ni fulani, yule ni fulani. So inakuwepo tofauti tu kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, kazi yake ni hii, huyu kazi yake ni hii, lakini njia ni moja. Ana ndoto zake katika kitu anachokiamini na yeye anatamani kiende tu vizuri kama mimi ninavyotamani kazi yangu iende. So mimi nadhani mtaa unaweza ukanipokea mimi kama mimi bila competition na mtu yeyote yule, kwa sababu siwezi kujilinganisha na mtu yeyote ambaye tayari yuko mbele yangu.
Bwana, tunataka tupige story mbili tatu na Blaza.
Nashukuru. Huyu ni mwanangu sana, ni anaitwa Fabi Huka. Ya, kama ana nickname zingine atawaambieni, lakini ni mtu ambaye yuko nyuma yangu kwa asilimia nyingi sana, nyingi sana. Mkiniona nimependeza, mkiniona nimefanya hichi, mkiona video imekuwa nzuri, mkiniona nina muonekano wa tofauti na nini, ni mhusika mkubwa sana kwenye mambo ya muonekano wangu na appearance, miundo mzima ya mavazi, muonekano, maisha na nini. Pia kwenye changamoto ndogo ndogo hizi ni mtu ambaye hayuko nyuma na mimi, so ni mwanangu na anapenda kitu tunachokifanya na anaamini safari yetu itakuwa nzuri nzuri. That's why ukiona watu wanaamua kukurespect na kuwa karibu na wewe, pia wape nafasi na wao wajisikie kwamba bana, huyu mtu ambaye tunamsaidia bana, roho yake imenyooka, ili waendelee kukua karibu na wewe. So ni mwanangu sana, labda yeye mwenyewe aseme pia kama kuna mwingine, ili watu waelewe, watu wajue, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana sana.
Asante sana. Kwanza mambo vipi bwana?
Poa, kwema.
Unaendeleaje?
Endelea salama kabisa.
Okay, bwana, tunataka tujue jina lako. Kwa hiyo kwanza hongera sana kama ni watu wake ambao mnaofanya Red 19 aweze piga hatua moja kwenda nyingine. Tunaomba tu tufahamu kidogo issue yako ni ipi, lakini na mchakato upi sasa kuhakikisha kwamba Red 19 anapiga hatua moja kwenda nyingine. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fabian Ihanya, lakini nickname naitwa Fabi Huka, wengine wanaita Bonted Smoker. Lakini mimi nina nafasi sio kubwa sana kama alivyosema yeye, ila na mchango mkubwa sio kihivyo sana kwa Red 19 the King. Kwenye kianzia swala la cover ya album ya Bad Boy Killer, tulikaa tukafikiria, tukajiuliza tufanye kitu gani ambacho hata kama kilishawahi kufanywa lakini kio cha tofauti. Red 19 the King aliingia mtandaoni, alispend almost one week na zaidi kujua tutafanya kitu gani ili cover ya album iwe nzuri na kuvutia watu wengi. Kwenye swala la nyimbo hiyo Bad Boy Killer, mimi kama nimesimama kama designer, nimeweza kumvalisha Red 19 the King, nimeshare some ideas, location, mpaka kuja kumaliza. Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru yeye pia Red 19, namshukuru Nde4G, Alexi mdogo wake Nde4G, director, video queen, friends na watu wengine wote ambao wamesupport mpaka video hiyo kuweza kukamilika. Lakini pia naushukuru uongozi wa sehemu tunaofanyia kazi, pia wametupush, wametupa nafasi pia na wameweza kugundua kile kitu ambacho Red 19 anakifanya ni kizuri na kimewavutia pia. Kwa hiyo mimi labda naweza kusema jamii iweze kumpokea kwa mikono miwili. Mziki anaofanya Red 19 the King kwa Tanzania ni mziki mgumu, na hata kwa Tarime pia ni kijana wa kwanza. Afrobeat ni mziki mgumu sana, lakini kwa pati yake yeye kama yeye Red 19 the King, kwa mimi nampatia 100%, amejitahidi kwa kiasi chake. Na mimi mwenyewe myself nimeusikiliza wimbo, ni mzuri na naamini watu watapokea vizuri vizuri sana. Na kuelekea tarehe 6 ya mwezi huu wa 7 tutakuwa na events ndani ya Milan Lodge and Lounge, na siku hiyo tarehe 6 usiku tutakuwa na msanii, lakini ndio siku ambayo tutaitambulisha albamu yetu na ndio siku ambayo tutautambulisha pia wimbo wetu.
Yeye wenyewe namna gani anavyofanya muziki wetu, lakini hatua zake sasa ni zipi anazoelekea na jamii tarajie nini, lakini kumpokea, swala zima la kumpokea anapoingia sasa kuachilia ile albamu yake na miziki yake yote kwa ujumla, kwa maana ya albamu yake imecombine nyimbo nyingi ambazo atakwenda kuzirelease hapo baada ya uzinduzi tarehe 6. Na nafikiri mmemsikia mwenyewe amezungumza changamoto anazopitia, lakini kwa mazingira yetu ya Tarime, kwa Mara kwa ujumla, sanaa ikoje, ameeleza. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu, kama mnaofahamu kwamba sisi jamii tunapaswa kumshika mkono, kumsapoti ili aweze kufika sehemu yake ambayo anaitarajia, kwa ajili ya aweze kufika sehemu kubwa. Leo nafikiri kipindi chetu cha msanii wetu kitaweka nukta hapa, lakini kama kuna neno lolote Red 19 nataka kuambia watazamaji wanaofuatia kipindi hiki kupitia Mara TV, kupitia Clouds TV, Clouds FM, nini unawaambia, labda neno lako la mwisho ili tuweze kufunga kipindi. Karibu sana.
Nashukuru sana na nashukuru pia kwa kuwa pamoja na mimi, tumeshare ideas, nimewambia kitu ambacho nilikuwa nacho muda mrefu. Hasa hichi nimekisema tu kwa maneno, nahitaji kufanya vitendo kukileta mtaani. Hope wataenda kukipokea kwa mikono miwili, as my brother said here, kwamba hichi kitu tunakipeleka mtaani, tunawaomba wakakipokee na wasikipuuzie, kwa sababu ni game nzuri, ni muziki mzuri na ni idea nzuri sana kwenye mabadiliko ya game. Na pia nitafurahi sana kama watakuja baadhi ya wasanii wenzangu kunisupport hata kwenye event yangu ya Jumamosi tarehe 6 mwezi huu, na hata baada ya show pia kama watapendezwa na mimi tukae tu share ideas, tufanye vitu vizuri. Pia nawakaribisha na nawaheshimu sana. Mungu awabariki kwa mchango wao mkubwa Kunipokea, hawajanionyesha kunitenga kwa muda mfupi mfupi sana ambao tumekuwa karibu na wao. Wengine siwajui, nasikia kuna watu nawasikia tu kwamba yupo msanii fulani yupo, lakini kuna ambao niliwajua before wao hawakutegemea ni lini nitaingia kwenye game, ila walini respect hata kwa kile kipindi ambacho sijaingia kwenye game, na walinipa muda mimi kushare ideas na wao, na washukuru sana. Siwezi kuwataja kwa majina wakaisha, ni wengi sana. So asante sana Clouds Media, Clouds FM, Clouds TV, Mara Digital. So nashukuruni sana na hope tutafanya mambo makubwa. Next interview tutakuwa tumedevelop, tumefanya vitu vizuri, tumeshajua mtaa ulipokea vipi kazi, mtaa uliona nini na nini. Lakini sisi ni watu ambao tunaamini katika mapinduzi makubwa sana kwenye game ya muziki. Juzi nilikuwa naangalia ilikuwa ni kipindi cha asubuhi, sikumbuki vizuri, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anasema kwamba huenda yakawepo mabadiliko makubwa sana kwenye game ya muziki. Ukimzaa mtoto huwezi ukamkataa idea yake. Ukizaa mtoto mwizi mvumilie, ni yeye, mtamfundisha kadri ya uwezo wenu, lakini damu yake inataka aibe. Kwa mtapiga, mtafanya nini, lakini mshazaa mtoto wa hivyo. Kwa na sisi tumezaliwa, watupokee, wasitukatae. Wasikilize muziki wetu, waishi na sisi, tutapata nafasi yetu kwenye maisha yao, tutashukuru, tutashare na wao vitu vingi sana. Tunaamini mtu akikubalika nje ameshakuwa amekubalika nyumbani. Lazima uanze nyumbani ndio uende nje. Lazima nyumbani wakupokee kwanza, waishi na wewe vizuri, wakae na wewe, wakufurahie. So tunawaomba sana watupokee vizuri, watu wa Tarime, watu wa Mara, watu wa Mwanza, watu wa Musoma, Dar es Salaam, ambao ndio jiji ambao tunaliamini lenye watu wengi sana wanaofanya game ya muziki. Game ya muziki ni ngumu, game ya muziki ni rahisi ukiwa na ubunifu, ukiamua kuifanya. Role model wakubwa Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina Marioo wamefanya revolution kubwa sana, maproducer wakina Stukizi wanatuletea vitu vya kutoka nje na vinaishi, tunaishi navyo. So tunategemea soon tutakuja na kitu kipya. After 3 days, YouTube channel yangu ni Red 19 the King. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa wa kwanza.
Hata kidogo tusikie kionjo cha Bad Boy Killer kidogo ili tuweze kuweka nukta, lakini mtazamaji anataka kuona kidogo. Umesema ni msanii, sasa tuone msanii kweli ama wanapiga tu story ya mtu anaeleza. Sasa tupe kionjo kidogo, karibu sana.
Sawa, tunaenda kufanya demo ya ngoma ya kwanza, ngoma iliyochaguliwa kuwa ngoma ya kwanza kutoka kwenye album ya African Vibe. Kutokana na wakati na kutokana na nafasi kubwa ya kuingia kwenye game, imetulazimu tutafute kitu ambacho game itatupokea sisi watoto wao, kwa sababu mimi ni kiwanda, siko peke yangu. Nina watu wengi sana nyuma ya kamera ambao hawawezi kuonekana, ila nawashukuru sana. So hii ni demo ya Bad Boy Killer, my first song from my album African Vibe.
Karibu.
Loving you gonna get holiday, kwa ajili yako acha niimbe. I've been searching the holiday, kwa ajili yako acha nivimbe. Let's go show tonight, I strive from V to town. I'm no joking, but if you are them, they know me. At least pay my family now. I thank God for all I have. I feel nice, I feel so good. Now I have something to tell you. Nowadays, call me Bad Boy Killer. Yeah, nadhani hiyo ni demo ya ngoma ambayo inakuja tarehe 6 saa 6 usiku. Hii ni saa 7, tarehe 7 saa 6 usiku. So tutaiachia, itakuwa kwenye YouTube channel ya kwangu Red 19 the King.